القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usikum kama uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni kama vile ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah azza wa jalla. Fa inna lilmuttaqina mafaza, kwani wenye kufaulu ni wale watakaokuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huo ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliopita na walioko katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah azza wa jalla, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na hakika tuliwahusia wale waliokuwa kabla yako wewe Muhammad pamoja na wewe kwamba hakuna kingine tulichohusia isipokuwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kila moja kabla ya kufika mwezi huu alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amdirikishe, bimaana amfikishe katika mwezi huu. Lakini itakuwa ni jambo la kusikitisha pale Ramadhani imekudiriki na ilhali uko hai, halafu Ramadhani ikaondoka na ilhali hujapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu mri'in, kwamba amepata hasara, ameangukia pua mtu ambaye adraka Ramadhana, amediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, walam yughfaru lahu, lakini hajapata maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika Ramadhani ni ofa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mwezi mmoja tu peke yake. Baada ya kuwa miezi 11 imepita, mwezi mmoja Allah akajalia kwamba watu waweze kutafuta maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Na wakati huo wale viumbe ambao wanawashawishi binadamu wanakuwa katika kipindi hicho wako jela, wameshatiwa pingu. Ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao tunatakiwa tukithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana sana kuliko hata tunavyoomba katika masiku mengine. Lakini tutambue ya kwamba katika maombi yetu, katika dua tunazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hazitokidhi vigezo ambavyo na masharti ambayo ameweka Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako itakuwa ni habaa manthura. Kwa hiyo katika hutuba yetu ya leo tutaangalia ad-dua, Kuhusiana na dua, na haswa ndo mwezi wake maalum wa kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangalia adabu za mtu atakapokuwa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa akae katika mazingira gani, kadhalika mawani'uhu, tuangalie ni vipi ambavyo vinavyopelekea kwamba dua ya mja anapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ile isiweze kufika na Allah asiweze kuitikia. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba fa inna min ajalli ta'at wa a'zami al-ibadati wal qurbati allati yataqarrabu biha al-muslimu ila Allah azza wa jal, miongoni mwa ibada na miongoni mwa vikurubisho ambavyo Allah, yani mja anajikurubisha kwavyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ad-du'a, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio hivyo tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala amarana bid-du'a wa wa'adana bil ijaba. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi tumuombe na pia akawa ameahidi kutuitikia maombi yetu. Anasema Allah azza wa jal, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, zimekuja aya nyingi ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zikimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokuuliza hao waja wangu, yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil anfal, yasalunaka hakadha. Zimekuja aya nyingi zinauliza kwamba wanakuuliza hao waja wangu, halafu baada ya jawabu Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qul, yani jawabu Allah ndo anamfundisha Mtume sema kadha kadha. Lakini kwenye suala la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah direct mwenyewe pale pale akasema fa inni qaribun. Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi anni, hajasema qul ya Muhammad, sema waambie, bali kasema mwenyewe wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waja wangu watakapokuuliza kuhusiana na mimi, Allah anasema basi waambie inni qaribun, mimi niko karibu mno, ujibu da'wata da'i, naitikia maombi ya yule mwenye kuniomba, idha daani, pale atakapokuwa ni mwenye kuniomba, falyastajibu li waliyu'minu bi. Kaweka masharti hapa hivi. Kwanza akasema nitamuitikia huyo mwenye kuniomba, lakini kuna vigezo, kuna masharti ambayo natakiwa uyafuate ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuitikia dua yako. Akasema falyastajibu li, ni waniitikie hao waja wangu katika yale ambayo nimewaamrisha. Allah amekuamrisha kuswali, unatakiwa uswali. Allah amekuamrisha ufunge, unatakiwa ufunge. Allah azza wa jalla amekuamrisha utoe sadaka, utoe sadaka. Amekuamrisha uhiji, utoe uhiji. Uamiliane kwa wema na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, uyatekeleze hayo. Kadhalika upande wa pili uweze kuepukana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniamini mimi, bimaana wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utakuwa ni mwenye kutekeleza haya, basi tambua ya kwamba dua yako utakapoinua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua yako haitopotea patupu. Lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kujibu. Allah akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, ni wanitikie kisha waniamini, wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kwa kufanya hivyo, yani kwa kufanya hivyo ndivyo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kuongoka. Wanasu ayu ahiba, lakini tutambue ndugu zangu katika imani kwamba watu kuhusiana na dua wako katika hali mbalimbali, wako katika mapote mbalimbali, yani wako katika vigawanyo tofauti tofauti. Faminhum, wako katika binadamu, man yad'u ghaira Allahi azza wa jal, wanaoomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa dua yao hata wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, maadamu kwamba kuna vitu vingine wanamshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala, watambue kwamba maombi yao hayo hayana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa si wengine bali hawa ni wale washirikina wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa hawana nafasi, dua zao Allah hatozikubalia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah, wao wanapopanda katika fulk, katika meli, mtu anapokuwa katika bahari kwenye kina kirefu, yuko ndani ya meli, Kisha hali ya hewa ikawa si sawa, ile meli ikawa inakwenda ndivyo sivyo, basi hata wale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hurejea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanapokuwa katika hali ambayo ni ya majanga, hali ya shida, hali ya dhiki, wao humuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale wanapotoka katika hali ya dhiki, hali ya shida, basi wao hurejea na kuanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha najahum ila albarri idha hum yushrikun. Pale Allah subhanahu wa ta'ala anapowaongoa kutoka katika majanga na shida waliokuwa nayo, wakajihisi sasa hivi wameshapata amani, pale pale hurejea tena na kuanza kumshirikisha Allah azza wa jalla. Hawa kwa vyovyote vile watakavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali wana sehemu katika shirki, basi watambue kwamba kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na ibada watakazozifanya lam yanfa'uhum, hazitowanufaisha kitu chochote, maadamu kwamba tayari wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkwasi, hahitaji shirki, hahitaji kushirikishwa na yeyote, la sharika lahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ibada zake na katika kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji kushirikishwa na chochote. Watu wa aina hii kadhalika wako baadhi ya Waislamu ambao wao anapokuwa na shida utamkuta yuko msikitini, na wakati mwingine huenda ukamkuta hata katika swafu ya kwanza kabla ya adhana, huenda ukamkuta msikitini anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anajikurubisha na swali hata kablia baadia yuko nazo, lakini pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapomuondolea ile shida yake, yeye hugeuza na kutoka na msikiti pia huenda wakauhama kabisa. Yani kwa nini? Kwa sababu shida yake imeshaondoka, na hawa nao wanakuwa wako katika hatari. Ndugu zangu katika imani, Rawa Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea At-Tirmidhi katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu, yule anayependa ayastajiba Allahu lahu inda shadaid, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amwitikie maombi yake pale atakapokuwa kwenye shida, falyukthir ad-du'a inda ar-raha, basi huyo anatakiwa akithirishe kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala pale anapokuwa yuko katika raha. Huumwi, una afya safi kabisa, huna shida ya hali yoyote ile, mambo yako yako sawa, kithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, basi pale utakapokuwa katika shida ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubalia maombi yako. Wa minhum, na katika aina ya watu kadhalika wako ambao a'tahumullahu min wasi'i fadlihi, wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawafungulia kwa fadhila zake, kawapatia vipato vya kutosha kabisa, hawana shida. Lakini pamoja na yote hayo, kwa kuwa wamepewa kipato na Allah subhanahu wa ta'ala, kikawa ni sababu cha kuwatoa wao katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fataghaw wastakbaru, wakachupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wakawa ni wenye kufanya kiburi. Qala Allahu fi haula, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika watu hawa, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu mlezi niombeni, basi na mimi nitakuwa ni wenye kukujibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawa wataingia katika jahannam na watakuwa ni wenye kudhalilika ndani ya moto wa jahannam. Wa minhumul mu'minun, na aina ya tatu, sempuli ya tatu katika watu ni wale waumini, alladhina arafu qadara rabbihim, ni wale ambao wametambua ni nani Mola wao, kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji kutoka kwao, nini lengo la wao kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waje wafanye ibada. Wakalitambua hilo na wakawa ni wenye kutekeleza yale ambayo wameamrishwa na Allah azza wa jalla. Hawa wao wamekuwa na yakini kwamba annahu la falaha wala saada, hakuna kufaulu wala hakuna kupata utukufu illa Illa minu, isipokuwa kwa kupitia njia ambayo wamewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya ya dunia. Yani hawawezi kufaulu hapa duniani, kadhalika hawawezi kufaulu akhera, isipokuwa wao kurejea katika yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaitekeleza na wakajiweka mbali na yale ambayo wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala muthniyan alaihim, akasema Allah subhanahu wa ta'ala ilhali ni mwenye kuwasifia hawa waumini ambao wametambua lipi lengo la kuumbwa wao na lipi lengo la wao kuwekwa katika ardhi hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika si vinginevyo hao wao ni kwamba walikuwa wakishindania katika mambo ya kheri, katika kutekeleza awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yale makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa ni wenye kutuomba sisi na ilhali wana shauku ya kupata vile vilivyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa raghaban, na ilhali pia ni wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Hawa ni wale waumini ambao wametekeleza yale ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mubayyinan li ummati, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali ni mwenye kubainishia umma wake fadla dua, fadhila zenye kupatikana kutokana na mtu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laisa shay'un akrama ala Allah min ad-du'a, hakuna jambo ambalo ni la ukarimu zaidi na lapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko dua. Waqal, bali pia akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna chenye kurejesha qadhaa, jambo ambalo limeshapitishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni dua. Warawa at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bali pia amepokea At-Tirmidhi kutokana na hadithi ambayo ameipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema alidhu biyadhal jalali wal ikram, kithirisheni sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya dhal jalali wal ikram. Fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapa tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha anna Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu min ibadihi kathrata dua, anataka na anapenda kutoka kwa waja wake wakithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wal ilhaha fi, bali pia kukithirisha. Ilha ni wewe kukithirisha ya Allah ya Allah, unambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala, si mara moja. Ni sawa na mtu umeenda mahali ukawa umemwomba mtu kitu ukahitajia jambo fulani kutoka kwake, kikwambia sina, ukaondoka zako, basi hujamrejea. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala unakithirisha, unaomba bado hajakupa, unakithirisha ya Allah ya Allah ya Allah. Tunaita hii ni al-ilha. Anasema mshairi mmoja, la tasalanna ibnai adama haja, usije ukamwelekee binadamu kwa haja ulionayo. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjab, bali mwelekee yule ambaye milango yake haifungwi, milango yake iko wazi, Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bado wewe Allah anakuita na kukubembeleza, ud'uni. Binadamu hawezi kukuita kwamba akakupatia, akiwa nacho basi fabiha wa neema, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakubembeleza mja wako kuambia ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi niko tayari kukupatieni. Bali kuna nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anashuka fi thuluthi al-akhir min al-layl, katika kile kipindi cha theluthi ya mwisho katika usiku, na ilhali ni mwenye kuuliza hal min sa'ilin, je, kuna yeyote yule anayehitajia anaomba nikampatia katika maombi yake anachokihitajia? Hal min mustaghfirin, je, kuna yeyote yule mwenye kutaka istighfar? Sisi ni wakosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunahitajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote yuko, mimi niko tayari kumsamehe. Je, kuna mwenye haja yeyote ile niko tayari kumsamehe? Wakati huo ndo wanadamu wako katika usingizi fofofo. Taib, mshairi anasema la tasalanna ibnai adama haja, usimuombe binadamu haja ile yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjab, bali mwelekee yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdib in tarakta suala, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huchukie pale wewe unapokuwa umeacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ibnai adama hina yusal yaghdib, na wana na binadamu jinsi walivyo ni kwamba ukimwelekea mara mbili tatu kumwomba haja yako, lazima kwa vyovyote atakuwa ni mwenye kukasirika. Ahiba, tutambue kwamba Kuna mambo ambayo yanatakiwa mwanadamu ayafuate ili dua yake iwe ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu ala al-abdi, itakuwa ni wajibu kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ayurai fi duaihi al-umura taliya, achunge katika maombi yake anapomwomba mambo yafuatayo ili awe ni mwenye kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza, al-ikhlasu lillahi fi du'a, lazima afanye ikhlasi katika dua anayemwomba Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amwelekee yeye tu na wala asiwe na wengine wa shirika kumshirikisha naye katika dua. Rawa Abu Daudi fi sunanihi min hadithi An-Nu'man bin Bashir, amepokea Abu Daudi katika sunani yake kutokana na hadithi ya An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a huwa al-ibada, kwamba dua ni ibada, na kama dua ni ibada usije ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pale unapomuomba na ukaomba na vitu vingine. Unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu Allah ndiye tunayekuomba na wewe ndiye tunayekuhitajia msaada peke yako, na ilhali unairizi, ilhali una washirika wengine ambao unaenda kuwaelekea katika ima umepatwa shida na shida katika kipato chako, huna mtoto, umeoa, umekaa miaka miwili mitatu, umeona ni dhiki, ukaelekea kwa washirikina kutafuta nani mganga au nani ambaye ndo sababu pengine wewe kuto kupata mtoto. Haya yote, arraziqu huwa Allah, anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki yoyote ile anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza al-ikhlas. Waqala ta'ala mubayyinan wujuba al-ikhlas, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala ilhali ni mwenye kubainisha wajibu wa kufanya ikhlas, akasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, na wala waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajaamrishwa jambo jingine isipokuwa ni wao kufanya ikhlasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala wasije wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili ambalo unatakiwa ulichunge katika wewe kukaa chini kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako, linatakiwa alla yastajila alabdu fi istijabati dua, asije akawa haraka mwanadamu ama mje wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuitikiwa dua. Yani ukakata tamaa ukasema nimeomba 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 sijakubaliwa dua, mwisho wa siku ukaamua ukaelekea kwa washirikina. La, Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba na anakufahamu fika. Ni wangapi ambao walikuwa wakiswali pamoja nasi misikitini? Wakati mwingine anaweza akaswali, anaswali swafu ya kwanza, adhana inapigwa, yuko msikitini, lakini pale anapofunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huenda ikawa ni sababu pia yeye kuhama msikiti. Kwa hiyo jambo la pili, tambua ya kwamba usije ukafanya haraka ukaona kwamba dua yako haikubaliwi. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bimasalihi al-ibad, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi zaidi wa kufahamu maslahi ya nani, ya mja wake. Wama min da'in illa wayustajabu lahu, na hakuna muombaji yeyote yule isipokuwa atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utakuwa umefuata masharti ambayo umewekewa katika dua, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia dua yako. Bi an yu'ta su'alu, yani kwa jambo la kwamba huenda akaitikiwa dua yake ama jambo lake aliloliomba huyo mja, au yusrafu anhu min ash-sharri mithlu, au wakati mwingine huenda ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo fulani, Allah asikupatie, lakini akakuondolea shari ambayo pengine ilikuwa ikupata, na kwa kuwa hulifahamu hilo ukaona kwamba hujaitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Au yudakhara lahu fil akhirah, au wakati mwingine huenda ikarumbikizwa kile ulichomuomba Allah subhanahu wa ta'ala asikupatie duniani, akaja akakupatia akhira. Sasa sidhani kama inaweza katokea mtu huko akhira na wewe ulimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ulihitajia upewe hapa duniani, halafu ukasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukasema ya Rabbi, kwa nini usingenipa huko duniani? Na ilhali ukiwa mbele ya kisimamo cha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unahitajia mithqala dharra, yani mfano wa dharra, na dharra ni kitu ambacho ni kidogo mno, kijazilizie mizani yako ingie peponi, halafu eti udai kwamba ya Rabbi, kwa nini hujanipatia hicho nilichokihitajia huko nilipokuwa duniani? Kwa hiyo huenda mja Allah kwa kuwa anakufahamu ndio aliyekuumba, akakuakhirishia kile ulichokihitajia, akaja akakulipa utakapokuwa huko akhera. Rabian, jambo la tatu, ayakuna hadhira alqalb, mja anapomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa ahudhurishe moyo wake katika maombi yake. Ndugu zangu katika imani, kuna mtihani mkubwa sana Na hasa kwa wale ambao wanaojinasibisha na sunna, wao ndo wako mbali na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sijui ufahamu huu utakuja kuondoka lini, mtu kuinua mikono ilhali unamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika maombi yako, mtu anaona ni kama jambo la aibu. Kaa chini, jinyenyekeze mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali moyo wako uko hadhir. Hata yule anayeinua mikono anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukamwona anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilhali yuko moyo wake uko mbali kabisa, mashariki na magharibi huko. Mtu ameinua mikono, lakini wakati huo huo anaomba dua, anaweza akawa anamfuatilia mtu alobeba kiatu chake kuanzia hapa mpaka anatoka mlangoni, anamfuatilia. Sasa huyu, wewe chukulia mfano uko mbele ya rais tu katika viongozi wa duniani, rais ama mfalme yote katika wafalme wa duniani, namna gani siku umepewa mauidi ya kwenda kukutana na waziri tu mathalan, kama ni mavazi utavaa mavazi ambayo pengine hata hujawahi kuyavaa, halafu ukifika mbele yake nadhani ile khushu utakayekuwa naye sijui ni vipi. Sasa uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na una haja, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu huku umeinua mikono, unazunguka mikono, unaangalia. Hakuna khushui ndugu zangu katika imani katika hili. Kwa hiyo lazima tuzinduke katika hili. Unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kaa chini, hudhurisha moyo wako, kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na yakini kwamba hiki ninachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kunipatia. Lazima moyo wako uwe ni hadhir, sio unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ila hali akili yako unafikiria huko sokoni huko wa hakadha. Kwa hiyo lazima, jambo la nne, anatakiwa huyu mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake uwe ni hadhir, muqbilan ala rabbih inda munajati, amwelekee Mola wake mlezi pale anapomuomba. Na haya pia tunayaona sana hata katika swafu zetu. Mtu anamaliza swala ile kawaida katika taratibu alizoziweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapotoa salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kinachofuatilia ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha baada ya hapo, baada ya kumaliza dua zingine ni kufanya istighfar, kufanya zile adhkari ambazo zinazotakiwa, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 mara 33. Lakini maal asafi shadid, kwa wale ambao wanaotumia tasbih, utazania ni uwanja wa mashindano kushindana nani atakayemaliza haraka. Huyu tunasema ni mchezo unafanya, na hizo tasbih hazina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo wako uko mbali. Au unamkuta mtu kashikilia tasbih kubwa na huku yuko anatembea ama anapiga story, yuko anahesabu hivi. Hakuna tasbih hapo hivi. Au kuhesabu vidole, mtu anafanya hivi, anahesabu kwamba anafanyaje, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya nyote ni mashahidi mnayeshuhudia. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa khushu'i, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kija kwenye alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, moyo wako ni hadhir na unajua kwamba yale maneno unayosema unasema kitu gani, lazima uhudhurishe moyo wako. Taib, jambo la tano, taqwa Allahi azza wa jalla bi fi'li taati, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taati, kwa kufanya yale uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wajitinabil maasi, na kujiepusha na maasiya. Hili ni moja katika asbabu ambazo zinazopelekea mtu kuitikiwa dua yake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwani Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi yale yaliyoko kwa watu mpaka kwanza wao wawe tayari kubadilisha yaliyoko katika nafsi zao. Jambo la sita, ayalama anna min a'dhami mawani istijabati dua, mja anatakiwa atambue miongoni mwa sababu kubwa zaidi inayopelekea kwamba kuto kukubalika dua, aklul haram, ni mtu kula haram. Kula haramu ni moja katika asbabu zinazopelekea mtu kuto kuitikiwa dua yako. Omba utakavyoomba, lakini maadamu unakula vya haramu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuwa tayari kukuitikia dua yako. Wa anna min almuhzin, na katika jambo ambalo ni la kusikitisha na la kuhuzunisha, anna kathiran minna la yantabiu lihadha, wengi katika sisi hawana intibaa, hawazinduki juu ya hili. Rawa al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala an-nasi zamanun, zitafika zama fulani kwa watu, la yubali al-mar'u, hatojali mtu, bima akhadha al-mal, kwa njia gani ambayo amechuma mali. Yani zitafika zama kwamba mja hatojali kwamba lukmatul aish, tonge analolipeleka tumboni amelipata kwa njia gani.
Ahalalun am min haram, je, ameipata kwa njia ya halali ama ametumia njia za haram, njia za udanganyifu, katumia hila au kapata kwa kupitia miamala ya kiribawi. Na ni katika moja ya vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amepiga vita sana mtu kuamiliana na miamala ambayo ina udanganyifu ndani yake, ama ukachuma mali kwa njia ambazo ni za haramu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anamvua si katika waumini yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuamiliana kwa miamala ambayo ina ghishi ndani yake, basi tambue ya kwamba hatokubaliwa dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kapita sokoni, kakuta mwanamke mmoja ameweka bidhaa zake, na haya tunashuhudia masokoni. Wakati mwingine wamama mpaka wanapakaa mafuta kwenye machungwa masokoni huko hivi, yapendeze tu, yamvute, yamdanganye yule mnunuzi, au michele au chochote kile. Kwa wafanyabiashara wanafahamu hizo aina za vipimo wanavyovifanya huko na hizo aina za udanganyifu unaofanyika katika biashara. Yeyote atakayekuwa katika hali hiyo atambue kwamba dua yake akiinua haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja akithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale yote ambaye yanayepelekea, ajiweke mbali na yale ambaye yanampelekea yeye kuto kukubalika dua zake, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunatakiwa tukithirishe sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni mengi ambayo tumejikosea, tumezikosea nafsi zetu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tuondoke, ama mwezi uondoke na ilhali tuwe ni wenye kughufiriwa madhambi yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.